Yaani ukisema uongozi wao ni mwepesi kwa sababu ni kwanza ni kitu walichokifanya cha aibu kwenye klabu yao na kwa mashabiki wao. Nadhani asilimia 99 kuna baadhi ya mashabiki wa Simba watakuwa hawaamini viongozi wao.
Kwamba kuna nini? Mbona siri zinavuja? Mbona mambo hayaendi sawa misimu hii mitatu miwili mfululizo?
Kwa Tanzania sijawahi kuona timu imemtambulisha mchezaji mara mbili alafu baadaye akawa sio wako. Sijawahi kuona, ndio nimeona kwa Simba. Selemani Mwalimu katambulishwa mara mbili. Hii ya pili inachosikitisha zaidi, alienda kutambulishwa siku ya Simba Day na wana Simba wote ukumbi mzima walishangilia na kupiga makofi. Na akaambiwa Selemani Mwalimu yupo kwenye ndege anakuja. Kweli Selemani Mwalimu alikuja juzi usiku, na kweli Simba wamevuka naye jana kwenda naye Zanzibar. Jioni pale kila mtu tumeona alifanya mazoezi na Simba, hadi chakula cha usiku Selemani Mwalimu alikula na Simba. Ila saa 7 usiku viongozi wa Yanga wanatuamsha kwenye usingizi mzito kabisa. Selemani Mwalimu anaonekana yupo kwenye viwanja vya Twiga na Jangwani.
Ila Engineer Hersi ana sifa na sura. Anajua kuwashtusha watu mioyo yao.
Kwanza Engineer Hersi mimi nampongeza sehemu moja, anajua kupiga kwenye mshono.
Lakini mnasajili kwa sifa, wanasema hivyo.
Timu zote duniani kubwa lazima zisajili kwa sifa. Ukiona timu isajili kwa sifa, hiyo timu ndogo. Ila timu kubwa inasajili kwa sifa. Gomez Selemani Mwalimu, karibu kwa wananchi.
Wananchi mmefurahi na mpo tayari kumpokea?
Sio tupo tayari, tushampokea. Sisi mchezaji yoyote akitambulishwa na Yanga Afrika tayari ni mchezaji wetu, tunampambania. Kuanzia sasa nampambania Selemani Mwalimu.
Sasa nyinyi mlikuwa mnasema oh, mara hivi mara hivi Selemani Mwalimu hamna kitu, Selemani Mwalimu lele lele.
Kwa sasa hivi Tanzania kwa wachezaji wazawa kwa ligi iliyopita hakuna kumfananisha na Selemani Mwalimu namba 9. Hamna. Nitajie nani kwa wachezaji wazawa aloscore goli nyingi kuliko Selemani Mwalimu? Nitajie kama yupo. Hayupo. Kwa hiyo Selemani Mwalimu Blue Striker tumeenda kulisajili.
Gomez.
Gomez.
Unaambia ndo mwanaume wa kwanza kula nauli na hajaenda.
Selemani Mwalimu kala nauli kala na ubwabwa, lakini hajacheza kwao.
NASSORO, uone hichi ambacho amekifanya Selemani Mwalimu anaweza akakifanya muda wote tena kwenu, maana kama ameweza kuwasaliti ni watu ambao wamekaa nao msimu mzima, msimu jana amekaa nao jana, amekula nao chakula na wamewasaliti.
Selemani Mwalimu Simba alikuwa kwa mkopo. Na mimi kuna kauli napendaga kuongea sana. Kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Ndio hii Simba kwa Selemani Mwalimu. Sasa hivi Simba Selemani Mwalimu atabaki kuwa shemeji yao. Simba Selemani Mwalimu sasa hivi itabaki kuwa shemeji yao.
NASSORO.
Tayari. Tayari Gomez yupo Yanga Afrika. Sisi tumempokea. Kesho tutakuwa naye tunavyoenda kumshona mnyama.
Lakini mimi kwa taarifa ambazo zinazoniambia wameenda kufanya mapinduzi kule mlikokuwa mnapata kanyie, watu wamefika dau na wanabadilishana na mchezaji.
Wapi sisi tulipotaka?
Kule.
Wapi?
Si kule mitaa ya Chamanzi.
Sisi hakuna kiongozi wa Yanga yoyote Alisema kuna mchezaji tunamtaka kutoka Chamanzi.
namba 6 ile. Namba 6 yenu.
Yanga wameongea mpaka leo, wamekuambia sisi tuna mchezaji jezi namba 6. Hakuna Yanga alomtaja mchezaji huyu. Msije kupapulisha maneno. Yanga hakuna aliposema sisi tuna mchezaji fulani tunamtaka. Wao wametaja mchezaji atakuja kuvaa jezi namba 6.
Kwa hiyo Selemani Mwalimu anakuja kuvaa jezi namba
na sisi kapewa jezi namba 17, maana namba 6 bado ina mwenyewe.
Ambaye ni nani sasa huyo?
Tusubiri uone. Kwani usajili unafungwa tarehe 15? Tusubiri tuone.
Mbona kama mmeanza kupaniki hivi?
Sisi hatupaniki, sisi tupaniki kwa nini? Sisi tupaniki, tuna Selemani Mwalimu. Wewe unaweza kupaniki, sisi tushapiga kwenye mshono. Sisi mshono tuliopiga Selemani Mwalimu mpaka saa 3 usiku wapo naye kambini kwao Unguja.
Kweli.
Sawa, hapa ndio tunapoenda kuonesha kwa viongozi wa Simba dhaifu, wepesi, na ndio maana ilionyeshwa picha GSM anamchezea Simba sharubu, manake angati.
Simba ang'ati. Simba la kibisa unaweza kutia mdomo na ang'ati.
Ah, Nasoro.
Simba la kibisa unatia mdomo na ang'ati.
Simba hii
Sasa Simba hiyo Selemani Mwalimu katoka wapi? Sikambini na walimtambulisha Simba Day.
hata kawaida, hata kawaida.
Jana usiku walikuwa na Simba.
Sawa, tukatai mazoezi kafanya.
Mazoezi kafanya na Simba.
Sawa.
Sasa wanasemaje katoka Wydad?
Na leo saa 6 anaondoka na
Simba anaenda kufanya nini? Sasa hivi tunapoongea mimi na wewe, Selemani Mwalimu ipo airport anarudi tena Zanzibar. Anaenda kuungana na Yanga, sio Simba. Huu mshono, na nakwambia kila siku rafiki yangu nakwambia, kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kama huna hela
Mwanamke mzuri utamuita shemeji. Sasa tajiri anakuambia hela ipo benki, hela benki ya kusajili au yake?
swala kuuliza.
Hela usajili na kamfukoni haikai benki. Benki inakaa hela, yani umeenda kuhifadhi hela. Benki ndio inahifadhiwa. Benki haikai hela usajili. Hela usajili watu wanatembea nao kwenye begi, ukifika umetoa umeondoka naye. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo mashabiki wote kina Mandala wote wakimuona Selemani Mwalimu wamuite shemeji. Kashakuwa shemeji yao. Watu wamepita kaa upepo. Yule ndo Engineer Hersi.
Zile kelele ulizokuwa unapiga hatimaye sasa zimejibu.
Ujua uzuri wa Yanga Afrika, uzuri wa viongozi wa Yanga Afrika. Mimi nimepiga kelele juzi usiku. Jana wamenijibu, leo mdomo wangu nimeufunga. Mdomo nimeufunga, niongee nini sasa washafanya? Na nimeambiwa bado mmoja, niongee nini? Zidi ya kuwasifia.
Simu ikapigwa.
Viongozi wa Yanga wasikivu. Baada mimi kuongea wamepiga simu moja tu twa. Mtu katoka kambini kaja kusaini. Yanga Afrika, hii ndio Yanga tulizoea sisi. Na mimi nataka kushangaa tunaendaje kufunga usajili hatujachukua Simba? Hatujapiga kwenye mshono. Sisi raha yetu mashabiki wa Yanga.
Kuona Yanga anaumia.
Usajili lazima tupige kwenye mshono, lazima Simba walie. Tunaendaje kufanya usajili Simba anachekelea? Si ushaelewa? Hapa sahihi. Sasa fungeni usajili.
Sasa hivi kilo safi kwa 100%.
Wazi. Kilo safi. Nishafurahi. Nishafurahi. Kakaa mpaka saa 3 usiku. Na leo na kwa nyinyi waandishi, kafanyeni uchunguzi. Mashabiki wa Simba wote hawapo sawa kiakili. Leo fanyeni uchunguzi.
Wameambiwa Selemani Mwalimu anarudi.
Mago ashatambulishwa siku ya Mwananchi. Si hatujawahi kutambulishwa mchezaji siku ya Mwananchi, huyu mchezaji wetu au tukamkosa.
Simba Day.
Kwa uongozi wa Engineer hakuna. Ila wao wametambulishiwa bali huyu sema na sema mwalimu anaongea. Kwanza yule kijana nani ni muamini yule mwamba. Yule mwamba anawaambia kabisa anakuja Simba na wao wanashangilia hapo kesho kaja Yanga. Selemani Mwalimu, shabiki wako namba 1 nipo.
Shukrani sana.
Asante.